Mazingaombwe mmewahi kuyaona nyinyi? Mnachezewa na watu wenye ambao wanatafuta hela, wamekosa ajira serikalini. Wamesoma, digrii wanazo, kazi hawana. Mnawachezea paka yule mama nasema sijui alikuwa ndio maana mgongo ulikuwa unauma. Ulikuwa unauma. Umeachia sasa. Umeachia. Nyoka ametoka. Nyoka akae kwenye mgongo. Nyoka. Mimi niliwaambia siku moja, mimi nilitaga mayai shuleni. Tulikuwa tunafanya mazingaombwe shuleni. Nilikuwa nasoma wakati ule darasa nafikiri la 7 hivi. Yakaja ya mazingaombwe, yakaja ya mazingaombwe hapa leo. Leo nyinyi mnataga mayai. Leo mayai, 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 mayai. Nikavikwa lishuka, vikwa linguo hivi. Hafuchuchuma, nikachuchuma hivi. Toka sasa, nilipotoka hivi, kuangalia hivi, hebu tazama mayai. Yametoka wapi mimi sijui. Lakini kitu cha ajabu ambacho akili yangu haikuja, ningemwambia tukayapike tule. Hiyo ndio haikuja. Akayabeba mayai akaondoka nayo. Sasa nikajiuliza, yalikuwa mayai? Yalitoka wapi? Haleluya. Hey, ila akili ya kuja kwamba ni muombe haya mayai nijue kama ni mayai ndio haikuwepo. Kama yani hatukuyapika wala hatukula. Siku moja tena kijana mmoja akaoteshwa matiti pale pale shuleni. Yalikuwa yanakuja. Siku hizi si hakuna mchezo kwenye mashule. Ipo bado mnafanya. Imepungua sana. Tulikuwa na michezo. Sasa akasema kaka, walikuwa wanakuja tu. Kaka sio walikuwa wanafanya. Leo tunataka kuona mabadiliko ya mwanadamu. Maana mwanadamu alianza kuwa nyani. Tunaitika ndio. Baadaye katika maendeleo akaanza kubadilika. Ndio. Alipobadilika baadaye sasa akaanza kutembea, ile mikono ikawa mifupi na miguu ikawa mirefu. Ndio. Mwanadamu akawa kamili. Ndio sababu tunaona ile mikono ilikuwa ni miguu. Ndio. Na baadaye mwanadamu akaanza kuota matiti. Ndio. Na leo nataka niwaonyeshe mwanaume aliyeumbwa akaota matiti. Tunataka kuona. Sio kalifanyaje bwana? Kijana mmoja baadaye, hebu shika hapa. Anashika anavimba. Shika anavimba. Baadaye matiti. Hebu vua shati. Alipovua matiti yamesimama. Kajiuliza swali, matiti yametoka wapi? Hakukaa nayo. Baadaye akasema sasa nayaondoa. Ndivyo mwanadamu mwanaume alivyoota matiti. Sawa sawa. Ukisoma Biblia ni ajabu sana. Sasa ukiwa huna hakika na kuokoka kwako, unaweza ukafanyiwa kitu cha ajabu mpaka ukakikubali, mpaka ukashangaa, mpaka ukatoa pesa. Sio kwamba wanaopewa pesa kwamba wanaibia watu, hapana. Wanafanya vitu vya ajabu mpaka watu wanavutika, wanatoa hata kile ambacho hawakutegemea. Lakini mtu aliyeokoka ana hakika na Yesu, atasema kama Paulo, mimi namjua ninayemwamini. Haleluya. Huwezi kunibadilisha. Hata nikiingia katika shida siwezi kuogopa, siwezi kuhofu, kwa sababu ninamjua niliyemwamini. Ukipeleka uchawi kwa mtu aliyeokoka hawezi kuogopa, kwa sababu anamjua aliyemwamini. Hata kama ukicheza juu ya nyumba wala hatahangaika na wewe, kwa sababu anajua Yesu amesema Wote wajao kwangu sitawatupa kamwe. Una shida gani? Uhakika wa wokovu unao wewe mwenyewe. Uhakika wa kuokoka kwako unao wewe mwenyewe. Kila mwanadamu hapa ametenda dhambi. Hakuna ambaye hakutenda dhambi. Kila mmoja amepitia mambo ya dhambi ya kila aina. It's true kwa mwanadamu yeyote, awe mzungu, awe Mwafrika, awe Mchina, ni Mungu tu ambaye hajatenda dhambi. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema mtu akienda kwa Yesu akatubu dhambi zake na kuziacha, anasema sitazikumbuka tena. Ina maana hata kama ulitenda dhambi ya namna gani, ukitubu kwa uhakika, Mungu anafuta na hawezi kukumbuka tena. Paulo anaandika anasema unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ya kale yote yatakuwa yamepita. Sasa umekuwa mtoto mpya mbele za Mungu. Una haki ya kusema na yeye akasikia. Shida inayotusumbua ni nini? Tunakumbukaga. Ndio maana utamkuta mtu anasema, kule zamani nilifanyaga hili na hili na hili na hili na hili, na sasa naliona kama linanirudia. Nikurudie wewe ukiwa ndani ya Kristo? Sio kweli. Sio kweli. Ni mafundisho madhaifu, manyonge. Ni mafundisho yanayofanya Wakristo kuwa tegemezi kwa watu. Ni mafundisho yanayofanya Wakristo wasijisimamie kama Paulo na Sila. Ni mafundisho yanayowafanya wachungaji wategemewe na washiriki bila washiriki kujitegemea. Na ni madhaifu mno. Na ndio maana unaona makanisa likiharibika kanisa na Wakristo wanasambaa wote kwa sababu mchungaji amekufa. Na Biblia inasemaje? Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Maana yake ni kwamba kama Yesu alipopaa mbinguni, kama wale Wakristo wa kwanza wasingekuwa wamesimama, leo tusingekuwa na Wakristo. Jambo la pili, mtu aliyeokoka hawezi kuzuiwa na watu kufikia malengo yake aliyoyakusudia kuyafikia. Kama umeokoka, mtu yeyote hawezi kukuzuia kuyafikia malengo uliyoyakusudia. Hawezi, angefanyaje? Hawezi. Mwanadamu yeyote hata kama angekupinga hawezi. Ukisoma Luka 18 mstari wa 35, hebu usome. Unasemaje?
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Yesu amekaribia Yeriko, anatoka.
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia
Mtu mmoja kipofu. Hii, hebu endelea kusoma.
akiomba sadaka.
Yes.
Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini?
Kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Wakamwambia Yesu anapita. Alikuwa anakaa pale kuomba sadaka, Yesu anapita hapa.
Akapiga kelele
Akatambua, akaanza kupiga kelele.
akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Basi wale waliotangulia wakamkemea
Wale waliokuwa wametangulia na wakaanza kumkemea
ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
ili anyamaze. Yeye hakunyamaza.
E mwana wa Daudi, unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu Baba.
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake.
Yesu akasimama, akaamuru aletwe kwake.
Na alipomkaribia
Alipomkaribia akaulizwa na Yesu, unataka nikufanyie nini mwanangu?
alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema, Bwana, mimi nataka nione.
Yesu akamwambia,
Yesu mwenye huruma akamwambia, umepewa kuona, imani yako imekuponya.
upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata na kumfuata, huku akimpa sifa Mungu wa mbingu na nchi.
Na watu wote walipoona hayo
Watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu.
walimsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili ya kawaida, nimeandika maneno hayo. Kwa Akili ya kawaida, na utakubaliana na mimi kabisa, kama kuna msafara wa mkuu fulani anakuja, halafu akajitokeza katikati mtu, hawezi kukubaliwa kumuona mkuu, si ndio? Yaani msafara wa rais unapita, halafu na wewe ukajifanya fanya nataka kumuona Magufuli, utapigwa. Niacheni, nataka nimshike mkono, unagongwa pwa, toka hapa. Ni kawaida ya dunia, mkuu anapita, halafu jitokeze katikati uanze mambo ya kupiga kelele kelele zako. Haya yawezekana alimpiga huyu kipofu, kwa maana ni kawaida, huwezi kukubaliwa. Lakini kitu cha ajabu, kwa sheria kabisa, huyu alileta vurugu kwenye msafara wa Yesu. Yalikuwa hapo Petro. Petro alikuwa makini sana kuguswa Yesu. Ungemkaribia Yesu, Petro angekumaliza. Na mimi nahisi hawakueleza vizuri. Labda ni Petro ndio lilikuwa linamsumbua. Maana Petro alikuwa anakaa karibu na Yesu, bodyguard. Akitaka kusogea tu, akitaka kusogea, mimi naonaka hata sasa akiingia mkuu, wale wanajeshi wanasimama karibu. Ukitaka kusogea unavutwa pembeni, unataka kufanya nini? Ndivyo ilivyokuwa kwa kipofu huyu. Lakini Biblia inasema tena sasa kilichofanyika cha ajabu, walipomkatalia, Biblia mstari wa 40 unasemaje?
Yesu akasimama, akaamuru alete kwake. Na alipomkaribia akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Kitu cha ajabu, Yesu alisimama. Sio kwamba alimpa taarifa, alisikia akasimama. Sasa watakatifu wa Bwana tunaoenda mbinguni, atashindwaje Yesu kusimama unapomwita akutazame wewe? Tunaishi kama watu yatima kanisani kweli. Eti tunanyanyaswa na tuchawi ambapo hatuna hata elimu. Yaani kana mnyanyasa mtu mwenye degree kachawi ambako hakana hata elimu, hakajui hata AB, hakajui hata kusoma simu. Hutu tuganga tuganga hutu hatujui hata ukikapa simu hakajui hata A. Ndipo wanapokwenda wenye madigrii wanaanguka mbele yake. Unanyanyaswa na hasira, unanyanyaswa na jirani asiyekutakia mema, halafu na wewe mpaka unaanza kulia. Mabinti zangu mnaosoma, unafika shuleni mpaka unafika mahali unaanza, baba niombee kabisa, yani mimi ninayekaa naye yani anipendi. Wewe huwezi binti yangu kuomba, huwezi kweli. Unafika mpaka unaibiwa akili zako na mtu anafanya uchawi, unapita unakubalika, hujaokoka. Kipofu alipomkataza ndipo alisema ngoja niwaonyeshe sasa. Biblia inasema akapaza sauti kwa nguvu sana. Inafika mahali unachukua mamlaka ya kusema, hata kama watu hawataki unasema. Kama ni mchawi anakusumbua jirani, unamwambia muhamishe huyo. Tuna mamlaka ya kusema na Mungu akatenda. Unajua wewe ni mchawi zaidi ya wachawi. Sijui kama unaamini hiyo. Unaweza kutamka kitu mpaka wakashangaa, ila usitamke sasa mnasikia. Unajua na walokole na ninyi hamna hekima. Mnagombana, unasimama unasema, utaona nitaenda kukuombea. Sasa unamtangazia nani? Ushindwe, ushindwe katika hiyo haisaidii. Nakwambia ushindwe kabisa, ushindwe katika jina la Yesu. Usinifuate fuate, ushindwe katika. Hatafanya. Mlokole aliyeokoka vizuri Anafanya kama Shadraka na Meshaki na Abednego. Anafanya kama Danieli. Danieli alipojua ya kwamba kuna watu wanamtukana nje, kuna watu wanasema atauawa, Biblia inasemaje? Aliondoka kimya kimya, akaenda ndani ya chumba, akafungua madirisha, akakaa. Halafu akasema, Mungu wa mbingu na nchi, wewe unawaona walio nje huko wanaoniwazia mabaya, oh, kwa jina lako nakuja kinyume nao, hakika hawataweza. Hata watakaponitupa katika tanuru la moto, hata watakaponitupa katika shimo la simba, naomba Mungu ufuatane na mimi, ufuatane na mimi. Mungu amekaa peke yake, watakaponikamata fuatana na mimi Mungu. Alipokuja wakamkuta amekaa, wanasema amesahau mfalme, mbona amekaa humo kwenye chumba, mleteni. Halafu akainuka bila kuzungumza, taratibu taratibu, unaliona shimo, akasema niko tayari kuingia. Amenyosha miguu, wakamkamata Danieli wakamtupa ndani ya tanuru la simba. Danieli anashangilia, anaimba, anasema nina Mungu anayeweza, nina Mungu mwenye mamlaka. Lakini leo walokole hawako hivyo. Gombana naye, ushindwe, nimekuona, nimekuona. Namtangazia nani? Nani unamtangazia? Ndio maana Mungu hafanyi. Maana ule ni usanii. Wakujue kwamba umeokoka. Hunijui kama nimeokoka. Kwani mchawi anajua kama umeokoka wewe? Kama unafikiri anajua, hajui. Unamtangazia nani? Mimi jamani nimeshindwa kabisa kuzaa. Unamtangazia nani? Mkristo aliyeokoka mwenye hekima huwa anaingia ndani, anatulia kwa hekima, anakaa chini, anaanza kumuuliza Mungu wake, anamuuliza Mungu wake, anafunga nguvu za giza, anakemea kila kitu. Akitoka humo, Mungu anasema huyu lazima nifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni katika imani.